Hem, sogea hapa nikuone. Hivi humu ndani nani mtoto? Au siku hizi umeshakuwa, umekuwa na mabavu, si ndio?
Hapana.
Hapana eh? Humu ndani nani mkubwa?
Wewe hapo.
Kwa hiyo wewe ulivyopita hapa hujanisalimia kwamba hapa kuna mti, si ndio?
Basi nisamee, shikamoo.
Yaani basi shikamoo. Kwa vile umeamua basi shikamoo, si ndio maana yake?
Hapana.
Dada, mbona kila siku unaniacha peke yangu usiku?
Wewe nenda mdogo wangu, nakuja sasa hivi. Nenda, mimi nakuja.
Mimi naogopa sasa hivi dada Naomi hayupo.
Nenda kalale, mimi nakuletea na zawadi. Yaani sasa hivi narudi.
Basi usisahau kuletea zawadi.
Baridi usijali, nenda kalale. Usisahau sasa kufunga mlango kwa ndani.
Sawa. 9-10. Siku moja utaniheshimu. Umetoka wapi sasa hivi?
Ndio kwa rafiki yangu.
Umetoka kwa rafiki yako. Yaani kila slice tu umetoka kwa rafiki yako saa 2 sasa hivi. Sawa. Tamfuatilia huyo rafiki yako. Niandalie chakula hapa.
Na ushaanza.
So nishaanza.
Oh, mbona mundu simuoni hapa kwa?
Senya tuelewi mwanangu, sio kwa.
Kaka, nipe la mboga.
Sitaki kusikia neno lolote. Yaani usiniambie hujapika.
Ndio sijapika.
Hujapika. Saa 2 hii mtoto wa kike hujapika. Unategemea nini? Aya, mimi nimetoka kwenye mihangaiko huko, narudi nyumbani afu unaniambia hujapika. Kaka, naomba hela ya mboga. Si ndio maana yake? Hivi vivi hizo ruti zako unazozipiga huko unakoenda, eh? Unaendaga kufanya nini? Maana sioni faida. Angalau ungetoka huko unakuja kusema kwamba kaka, shika hela hii hapa, fanya mambo haya na haya na haya na haya. Ningekuwa na maana kuliko unatoka hapa humu ndani hujafanya usafi. Eh? Humu ndani hujapika. Unategemea nani aje apike?
Kaka, na mimi na miguu yangu ya kuzura nimekuwa sio mtoto tena kunishikashika au kunikazia kazia chini. Ah.
Umekuwa. Yaani unadriki kunijibu umekuwa. Si ndio manake? Haya, hiyo hela nilikuwa nimeacha hapa. Iko wapi?
Nimeitumia, nimeweka vocha kwenye simu.
Sema nini? No, washikaji wanifuatilia hoja. Oh, mzigo hapa, mali hapa. Sema nini? Nakuaminia, mzigo wapo. Oh, sema nini? Hapa sasa msalama na ujichenge na kamili. Oh, tutakutana juu kule chini kule bondeni. Maskani au sio?
Mapema sana.
Oh, baridi tu. Oh,
Oh, hii tunasubiri nini? Tujichenge au ujichenge.
Umefanyaje? Emrudia, sijakusikia vizuri. Umefanyaje?
Nimeweka vocha kwenye simu.
Yaani mimi pesa yangu mimi naacha kwa ajili ya matumizi ya hapa nyumbani. Unachukua hiyo pesa unaenda unawekea vocha. Manake nini? Haya, hiyo vocha ndo tunakula humu ndani? Eh? Sina kuuliza.
So umeacha hela bila maagizo, mimi nimeifanya nini?
Bila maagizo. Haya, unaweza ukaniambia hiyo vocha umefanyia nini?
Nimeongelea na watu.
Umeongelea na watu, si ndio?
Mtoto wa kike unaniuliza kwamba nimeacha pesa hapo unanili mezani uifanyie nini? Si ndo manake? Sawa. Shika.
Sasa hii jela kaka naenda kuifanyia nini? Mbona nitafutia lawama?
Nakutafutia lawama eh? Sasa nakwambiaje? Hiyo pesa kanunulie kila kitu cha humu ndani ambacho kinahitajika kutumika jioni hii. Sijui nyingine unaongezea wapi? Haya.
Sasa utaona hii jela naenda kununulia maandazi, alafu utakana njaa yako.
Sasa nakwambiaje? Jichanganye uje na mandazi hapa.
Jamani, kwani umeshindwa kuniamsha taratibu mpaka nipige makofi?
Yaani wewe mpaka saizi umelala. Unajua saizi saa ngapi? Kwani wewe una shida gani mdogo wangu? Mbona unalala ovyo? Na mimba changa? Maana kila nikirudi nakuta umelala.
Ah, sema nini mwanangu? Bwana nilipokuona. Wewe ndo wajikuta sila sana au vipi? Unamkaba mke wangu unamtiririsha huko kwenye vichochoro au sio?
Mke wako yupi babu?
Mke wangu yupi au sio? Mjui mke wangu wewe?
Sasa mimi ningekuwa mja mke wako ningemkaba.
Au sio? Wewe umemkaba mke wangu. Yaani yule manzi alivyonielekeza dakika za mwisho, yaani navuta picha ndo wewe. Yaani wewe umemkaba mke wangu mimi au sio? Naletea dharau mdogo wetu. Yaani pale maskani wadogo zetu siku hizi mnaweka vichupi upande. Alafu mkishinda kuja kujisahau sisi wabichi boy vichupi upande mkiviweka sisi tunachungulia vitobo.
Na vyombo kule umemwachia nani?
Asa asubuhi yote hii nini nikaosha vyombo jamani?
Yaani hata shuka limekushindwa kutandika. Vyombo vichafu. Ulikuwa unamsubiri nani aje kuosha?
Sasa asubuhi yote. Dada, nisikilize basi. Sawa. Vyombo mimi nitaosha. Ila kwa sasa hivi siko sawa. Naomba nilale kidogo.
Hizo dharau zilizotuletea.
Babu, mimi mke wako simjui.
Hizo dharau zilizoletea. Unasemaje mjui mke wangu? Usiongee chochote.
Wewe mwanangu kisu.
Wewe mwanangu nakuelekeza mazingira ya kweli, umemkaba mke wangu, umemtiririsha kwenye vichochoro, afu dakika za mwisho unakuja unanikatalia au vipi?
Mimi mke wako simjui, ningekuwa namjua ningemkaba.
Au sio? Oa, si kwetu chupi kilemba, msiba shoga tu kimatanga. Afu wewe mdogo wetu unakuja kuweka matanga vipi mdogo wetu? Tulia.
Mwanangu kisu.
Kisu kimefanya nini? Haya, nipe mali za mke wangu.
Mali gani babu mimi nishaziuza?
Oh, unanijua mimi? Oh, mimi chizi, oh, mimi nimevurugwa ujue.
Vipi mwanetu?
Oh, wewe vipi?
Kama manzi mwanangu, shida nini mwanangu?
Wewe mwanangu unataka kuniua kabisa.
Wewe vipi? Oh, wewe tulia, kaa kimya.
Oh, mwanangu sikilize mwanangu.
Oa, oa.
Usitaki kujua upande wangu wa pili mwanangu, sikia.
Oa, oa. Ah, oa, mwanangu Miki tulia, mwanangu Miki, oa, oa.
Oa.
Umchongo wao oa, oa ufai kabisa.
Oa kizi.
Oa wewe. Wewe mchongo wao kuishi kabisa wewe.
Oa kizi. Hebu tulia mwanangu, hebu tulia. Yaani katika nikaa mimi ni kumanza yule demu.
Tulia vipi? Wewe unajua kafanya nini yule?
Mwana manzi mwanangu. Oa. Tutazinguana mwanangu, najua mwanangu.
Wewe unajua yule kafanya nini? Hebu tulia.
Oa kizi.
Wewe fanya ukaoshe vile vyombo. Nikitoka huko nikirudi nisikukute kitandani. Tumeelewana?
Sawa.
Mimi naona sasa hivi nimebadilisha mwelekeo wa maisha yangu na sitokaa nimfuatie dada yako tena. Na isitoshe dada yako nilimpenda sana, lakini hakujali hisia za moyo wangu, alikuwa anisikilizi. Alafu kingine, kumuoa mwanamke ambaye hakupendi ni sana kulima miwa karibu shule ya msingi.
Vipi?
Poa. Nimekupigia simu kwa kitu nataka nikwambie. Mundu, unataka tuachane. Mundu, mimi sikupendi. Sitaki tena kuwa na wewe. Kakaangu kila siku ananisema unakuwa na bwana muuni. Bwana ni sitaki, sikutaki, sikupendi. Wewe Mundu, nikwambia kitu haubadiliki. Wewe nakwambia kila siku badilika, badilika, hubadiliki. Tena unazidisha mambo yako.
Atanitesa, atanisumbua. Kwa sasa hivi nimeamua tu kubadilisha maisha yangu, sitokaa nimfuatie dada yako tena. Kwa mimi nilikuwa nakupa tu hizo taarifa.
Sasa hapo mwanangu muonesha wanaume. Ukisikia wanaume ndio huo hapo. Mtoto wa kiume akae kulilia mapenzi. Sasa hapo mwanangu umenifurahisha. Tia tano mwanangu. Yaani huo ndio wanaume. Hivyo ushakuona mwanaume analia mapenzi wewe? Yaani ukina mwanaume ambaye analilia mapenzi ni shoga huyo.